Shalome watu wa Mungu, shalome na wasalimu katika jina la Yesu. Nina neno fupi la kusema ajili ya taifa la Mungu, kondoo za Bwana ambazo zimepotea kwa ajili ya kukosa nini? Maarifa. Angalia hapa kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2. Natuambia hivi: wala msiufuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumupendeza na ukamilifu. Wala tusifuatishe namna ya dunia, namna ya dunia tusifuatishe yoyote ile. Tunaangalia Waefeso 5 na mstari wake wa 17. Taifa la Bwana linaangamia kwa kufanya nini? Kwa kukosa maarifa. Kondoo za Bwana. Bwana analia kwa ajili yenu. Kwa sababu hiyo musiwe wajinga, musiwe wajinga batoto ya Mungu. Oh Mungu. Kwa sababu hiyo musiwe wajinga, bali mufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena musilewe kwa muvinyo ambamo mna ufisadi, bali mujazwe Roho, mukisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mukiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Haleluya! Mungu akufungule macho, mtoto wa Mungu, na Mungu akufungule akili, macho ya moyo wako yatiwe nuru, macho ya roho yako yatiwe nuru, kusudi uone na usikie. Angalia hapa wanatuambia tusifatishe namna ya dunia, na hapa wanatuambia kwa sababu hiyo tusiwe wajinga. Tusiwe wajinga juu ya nini? Angalia wakati unaingia mkanisa, we uko naona tu mulango juu tu wanaandika Jesus, wanaandika Yesu, unazania ni mahali sahihi pa kuabudu. Hapana, haiko kila mulango yote yenye inafunguliwa njoo kwa kwenda kuingia ingia. Biblia inasema si kila aitaye Bwana Bwana, bali ni wale wayafanyao mapenzi ya Mungu. Nini njoo mimi nataka kuongea? Utaingia mkanisa unakuta kwenye bangali wanatumikishaka hiki kitabu, kitabu cha wokovu, nyimbo za wokovu. Nyimbo za wokovu ni fasi kidogo. Ni fasi kidogo, ni vitu vya bazehe, ni vitu vimoya hivi vyenye vilishapitwa na wakati. Na bakiimba kuna kwa nyimbo mbili zile za mbio mbio za kuchangamuka zile, zile njo. Wala basiimbe kabisa, abazijue hata. Mtoto wa Mungu. Biblia inatuambia tusilewe, Tusilewe pombe kwa sababu zina bukaramusi ndani yake, zina ufisadi. Batu wengine mbele bakiwa mukanisa banashitula. Kuko kaveka bachungaji kenya kana alkolo mingi. Bile mina biyua mzuri. Kave kenya kana alkolo mingi, kale kabachungaji banashitula kwanza, banakuya kumazabau balisha kunywa kale kakitu banashitula. Ya kufata pale kufika mukanisa kenye kitafata pale ni miziki yenye tapigwa mule ndani. Mutapigwa ndule mule, mutapigwa seben. Batu batakatika, biuno bitazungurushiwa mule, michezo ya aibu. Na hii manguo zenye badada yetu bananza vala za ma robe collant, jupe collant, zezi na bana ziko sa sosiso. Manake viuno vitazungurushiwa kule, danse zitapigwa. Kenda keki nenda uzunisha sasa kuta sasa mchungaji njoo anaingia mutere sasa mupisa aisha funga koti mukiuno, aisha fungiwa bikwembe, banakia mufunga bikwembe mukiuno, mchungaji anakata kiuno. Utazanie ko mubwate, utazanie ko mubare. Manake ni kukia njo kutosha retare mukanisa. Ile retare yote nyulikuwa bile vyote vya ulikuwa ulihombaka kule, asona kia birekipere sasa benye shetani alitunyanganyaka. Yesu alitutuma kwenda kufungula watu, kuvua mioyo ya watu. Alituambia kwenda kurekipere manyimbo. Hawakukutuma kwenda kurekipere manyimbo. Njo mtu anacheza, anacheza, anacheza manake yake yote. Biblia inatuambia tuache bujinga.
Kwa sababu hiyo musiwe wajinga, musiwe wajinga batoto ya Mungu bakweli, basafiri ya kwenda mbinguni njo niko naambia. Haiko bale banajichanganya changanya tu. Basafiri ya kwenda mbingu, usiwe mujinga namna hiyo. Kuta viuno vinakatika, manake viuno vinatangukia chini, badada huku viuno, bamama huku viuno, mchungaji huku njo siseme, manake njo anaua. Ye njo mfano biko banamuiga. Kenya iko nakyo njo Kenya tabapa. Na Petro nake alikuwa kanake njo alipatia ule kilema pale. Batoto ya Mungu tukue na akili. Ona sasa dakika zile zitapewa neno la Mungu. Mchana mzima watu wanashinda biko mudanse na kucheza, alafu enda pana neno la Mungu miniti 15, ya mingi sana ni 10. 15. Ingine unakuta 10, maliza mbio, sasa zinaenda, tunatenda makazi yetu, tunatenda. Neno la Mungu halina tena nafasi, halina valeur. Neno la Mungu njo watu walikuwa wanaambiwa, wanachomwa mioyo. Batu wanalia, wanajuta, wanatubu. Ule mkubwa wa gereza akasema, baba nifanye nini niweze kupona juu ya neno la Mungu? Petro na wengine mitume nao basi walikuwa wanahubiri, watu walichomwa maneno, walichomwa mioyo kwa neno la Mungu. Sasa leo nini njoo inatachoma batu? Batu bapagani bote biko banakuya unaona bapagani banakuya mukanisa haboke okoka, banakia bo kudansi. Banakia danse. Sawa hapa Marekani, benye banakuya hapa unakuta ni bale ba madrede, bale ba bakaka, bale ba banaregeza mapantalo. Banakia kufa nini? Hakuna mabare kwa bataingia ingia huko. Isipokuwa manyumba banendaka wanacheza manyumba, lakini mkanisa ndio fasi ya kutia toshia sare tare ya kukata viuno ya kucheza mule ndani. Mungu atuhurumie sana. Mungu atusaidie. Tusiendelee kuwa bajinga hivyo. Yesu wakati anaona hayo maneno analia. Yesu anataka tufanye watu wanafunzi. Kufanya mtu mwanafunzi ni kumfunza neno la Mungu. Kufanya mtu mwanafunzi ni kufundisha maneno hiki kitabu banaitafuna, batu banabadilika. Yesu anakuja anataka kute batu biko tayari. Mungu atusaidie sana. Kama unaona hautabadilisha batu, mchungaji, mtoto wa Mungu, ni madanse tu njo uko naleta danse za kuzimu njo zishaingia mukanisa. Zile zile nyimbo za Diamond anachezaka hizo hizo njo ziko mukanisa mukwaya. Hizo hizo nyimbo za Fally na ile ile danse. Zile zile madanse za Fally, zile zile huruma sana. Zile zile za Papa Mobimba, zile zile njo ziko mukanisa. Huruma sana kwa watoto ya Mungu waenda mbinguni. Yesu anakuja. Hata beba kinyonge na kichafu chote isipokuwa wale waliofua mavazi yao katika damu ya Yesu Kristo. Anasema namna yote ya dunia hii tujitenge na namna yote ile mamiziki yote bapagani banachezaka yote tujitenge nao, vinywaji vyote tujitenge navyo, zambi zote tujitenge nazo. Batu banakia kwa makanisa banavala mubaya, banakuya balisha lewa, alafu banaongeza ko na madanse yulu. Niambele ni kanisa iko nabeba batu mbinguni wala kuzimu? Na wengine nabo vipofu nabo biko tu kule nyuma, eti twende tu vile kila mtu atajijua kule mbele. Mchungaji akikamatika na kifafa, mtoto wa Mungu, usizanie na utapona. Dereva mwenye ko anatembeza gari akikamatika na kifafa, siwe kama wewe utapona kule nyuma. Pilote wa avio akikamatika na kifafa, hautapona. Ndio maana usiseme seo mie ndaingia yangu tu vile kila mtu ataulizwa kabisa. Utaulizwa vyako utafika wapi? Mbona hakuna kwenye utafika? Mungu atusaidie sana na Mungu atutie nguvu. Mungu atupe akili na atufungule. Eti watu biko nacheza kama Daudi. Daudi kama alichezaka nguo ikaanguka, ilikuwa ni bahati mubaya. Mulishasikia nafasi nyingine kwa Daudi alichezaka akatosha manguo, wala alitokaka kunyumba na laga bibi yake aseme leo ndatosha ndavula manguo kukanisa, wala leo mimi nenda cheza mpaka kieleweke. Leo ndakata viuno kule. Hapana, alicheza vile kwa naabudu Mungu yake, kwa natukuza Mungu, nguo ikaanguka. Na kenye kilifurahishaka Mungu kama lilaini yake ule bibi ni juu alisemaka hivyo, na ye alikuwa mbele ya Mungu, alikuwa anacheza mbele ya watumishi yake, akaabudu Mungu kikweli na kikamilifu. Alafu akapata balaa mkoshi, nguo ikaanguka. Lakini haikuwa sema mcheze mpaka nguo zianguke, maana mfalme Jose alicheza. Na unageuka Daudi sasa. Uko unacheza mbele ya Mungu gani? Mungu atusaidie na Mungu atunusuru sana sana. Kondoo za Bwana njo zinaambiliwa. Ukiona nafasi hakuna neno la Mungu, miziki njo iko mingi, kimbia. Kimbia, toka katikati ya hizo mbwa mwitu. Toka katikati ya mbwa mwitu kwa jina la Yesu. Usiogope kitu. Ogopa Mungu wako mwenye na uzima wako ndani ya mikono yako. Bengine biko banaingia makanisa eti bakifisha basikose bakubazika.
Hapana kuingia mkanisa, ingia mkanisa juu kuko Yesu, kuko neno la Mungu lenye linaleta uzima. Mungu wa mbingu akusaidie na Mungu akutie nguvu, ufunguke macho. Hizi ni siku za mwisho. Yesu anakuja, anataka akute bibi harusi ambaye amejiandaa, ambaye amefua mavazi yake, ambaye amejitenga mbali na dunia. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe kuishi na tuko na fungula macho na masikio kuwazi kuneno la Mungu. Ukisikia fasi hakuna neno la Mungu, na tena bakihubiri hiyo miniti 10 nini, kama iko sadaka manake ni baraka. Sadaka na baraka, kufunguliwa mtafunguliwa, njo mahubiri. Acha Mungu atupe akili na hekima watoto ya Mungu, tujue jinsi ya kuingia na kutoka. Mubarikiwe sana. Ni wenu Mama Salima. Amina.